Kwa hiyo tunachotaka tusije tukarudi nyuma kwenye masuala mengine, changamoto nyingine za afya. Tunataka kupambana na vifo vya kina mama wajawazito. Kwa hiyo unapoweka kikwazo mtu asipate huduma za mama na mjamzito, una create tatizo jingine. Tuna watu tunataka kupunguza, actually sio kupunguza, kumaliza ugonjwa wa ukimwi nchini Tanzania, na inawezekana kwa sababu WHO anatuambia tukiweza kuwapima 95% ya watu wanaoishi wa virusi vya ukimwi wakajitambua, tukiweza kuwafikia 95% ya wenye maambukizi ya ukimwi wakawa kwenye mpango wa dawa, na hao 95% wenye maambukizi ya ukimwi wanaotumia dawa wakadumaza virusi, maana yake tunapunguza maambukizi au kufuta ugonjwa wa ukimwi. Kwa hiyo isiwe chanjo ikaenda kuzalisha tatizo jingine la kiafya. Kwa hiyo tunachotaka kusiwepo vikwazo kwa watu kupata huduma za afya kwa sababu hajachanja. Mpaka sasa hivi kwa mujibu wa maelekezo ya Rais Samia Suluhu Hassan na maelekezo ya serikali, chanjo ya Uviko 19 ni hiari, sio lazima, watu waelimishwe. Ni sawasawa na chanjo za watoto, chanjo ya polio, chanjo ya kifaduro, chanjo ya kifua kikuu, chanjo ya rubela sio lazima. Lakini mwanamke yote mjamzito akishajifungua akikosa chanjo analalamika, kwa sababu anajua umuhimu wa chanjo dhidi ya magonjwa kwa watoto. Kwa hiyo hata Uviko 19 tunataka watu waone umuhimu. Unajua mama akitoka kujifungua ameambiwa chanjo leo hakuna, labda mabomba, analalamika na ni kero. Kwa hiyo sasa chanjo ni muhimu, lakini watu waelimishwe waweze kuona kwamba ni hiari.